Ndugu wa Tanzania, kiasi cha pesa milioni 500 ambazo zipo kwangu nataka nizirudishe kwenye chama cha Freemason ni hizi hapa, ambapo zimesalia milioni 200. Hiki hapa ni kiasi cha milioni 500, nataka nirudishe, sihitaji tena na chama hiki, yaani sihitaji tena kuwa Freemason. Pesa ni hizi.
Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka. Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa.
Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mpala Media. Leo tumemtembelea Don Dash, mtu mnene. Lengo kubwa ni kuhusiana na kisa ambacho atakwenda kutusimulia kuhusiana na Freemason. Tetesi kubwa ni kwamba yeye yupo kwenye chama cha Freemason, lakini kuna mambo ambayo tutakwenda kuyajua mawili matatu kuhusiana na chama na maisha yake kiujumla. Bwana Don Dash, mambo vipi?
Poa blaza, karibu.
Bwana, tumefurahika sana kuja mali nyumbani kwako, lakini tunachoshukuru tumekupata. Tungependa kufahamu zaidi kuhusiana na tetesi na mambo ambayo wewe sasa hivi umekuwa ukiyaposti kuhusiana na chama cha Freemason, kukanusha kwamba sasa hivi hauhitaji kuendelea na chama cha Freemason. Tunataka kujua mambo ambayo yapo kwa kina zaidi, kiundani zaidi, why hauhitaji Freemason?
Ni kweli umeniuliza vizuri sana. Mimi kama ulivyoniuliza kwa jina maarufu ninalojulikana sana ni Don Dash, lakini jina la kuzaliwa naitwa Fredi Msigwa, ila jina ambalo limenifanya niwe mkubwa sana ni Don Dash, ambalo ndo saizi hadi umenitembelea na wewe najua umeshalijua ili jina la Don Dash na Don Dash yukoje. Umeona, ndo maana umekuja kwangu hapa kiongozi wangu.
Maswali ambayo ningependa kukuuliza ni kuhusiana na kwa nini sasa hivi hutaki kuitwa Don Dash.
Ni story ndefu kaka. Ni story ndefu sana, inabidi nirudi kwanza nyuma. Kwa nini mpaka saizi sitaki kuitwa Don Dash? Lakini jina Don Dash limetokana na limetokana na chama chetu cha Freemason, ndo nililotunukiwa na chama chetu cha Freemason. Lakini hilo jina la Don Dash silihitaji kulisikia na sitaki tena niitwe hivyo Don Dash, kwa sababu nateseka sana na pesa za Freemason. Japo waliniambia Freemason ni chama huru, yani Freemason ni mtu ambaye anaishi kwenye dunia huru, anaweza kafanya kitu chochote, lakini naumizwa na chama cha Freemason.
Tunahitaji tena tuelewe kiundani zaidi kwa mtazamaji anayekutazama, aidha labda kwa lolote, aidha kama atadondosha comment au kukushauri, na jinsi ulivyotwita wewe kutuelezea kiundani mambo mazito ambayo umekutana nao kupitia chama cha Freemason. Utueleze kwa nini sasa hivi Freemason uhitaji, vitu gani ambavyo umepitia hapo katikati?
Nimepitia changamoto nyingi sana, na nirudi nyuma kwanza, nirudi nyuma nilipotokea mpaka hapa saizi naitwa Don Dash. Mimi 2016 kazi zangu nilikuwa nashughulika na kazi ndogo ndogo hizi za kuuza maji Kariakoo. Nimeuza sana maji Kariakoo. Katika changamoto zangu za maisha nimepambana sana, nikawa sifanikiwi, napata hicho hicho kidogo, na maji yenyewe nilikuwa nauza sio mtaji wangu mimi, napewa maji ili niende nikazungushe, nikipata hicho hicho kidogo napeleka kwa bosi, bosi akinipa 1500, 2000 ndio hiyo naishi, ila sehemu ya kulala nilikuwa sina. Katika mihangaiko yangu ya Kariakoo nilikutana na ndugu, naweza nikasema ni rafiki yangu, lakini mimi namuita ni ndugu yangu ambaye tumesoma naye wote pamoja.
Hayo maji ambayo ulikuwa unayauza Kariakoo ni maji yale ambayo unabeba kwenye bucket fulani unauza kwenye magari dirishani?
Ndio, ni maji ambayo ni sasa mimi nilikuwa natumia box. Box nalikata pale juu, nabeba maji, nazungusha kwenye magari, daladala, nini, ndio nilikuwa nafanya shughuli hiyo ya kuuza maji. Lakini katika pilika pilika zangu za kuuza maji, kuzunguka huku na kule, ndo nikakutana na mtu anahitaji maji. Umeona, alikuwa na gari nzuri, ni gari nzuri ya kisasa. Umeona kama imefungua tinted. Nikawa najaribu kwenda Kumhudumia, kumpa nani maji, akaulizia bei. Sasa kuja kutoa miwani, mimi ndo nikaja nikamgundua, ha, kumbe ni rafiki yangu ambaye nilisoma.
Na huyo mtu ambaye ulikuwa unamuuzia kipindi ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2017.
2017.
Ndio. Kipindi naelekea kumuuzia nikakuta ametoa miwani. Alivyotoa miwani ndo kuiona sura yake. Nilivyoiona sura yake yeye kuja kumtambua, kumbe ni rafiki yangu ambaye tulisoma naye shule na amebadilika, umeona. Akaniambia, ndugu Alfred, mbona unauza maji kulikoni? Umeona, nilikuacha muda mrefu sana unasoma. Nilikuacha kwa kipindi kirefu huko mkoani na huku Dar es Salaam umekujaje kujaje? Mimi nikamwambia ndugu yangu, katika pilika pilika zangu za utafutaji wa maisha nikajikuta nimedondokea jiji la Dar es Salaam. Huyo rafiki yangu mimi anaitwa Tom. Ndio Tom ambaye ndo akaniambia, tunaweza tukakaa sehemu uweke maji hayo pembeni, tukakaa sehemu tukabadilishane mawazo, tuongee vizuri, tujadili. Mimi ilibidi nikubali kwa sababu kwa hali ambayo nimemkuta yeye na hali aliyonikuta mimi ni vitu tofauti.
Kwa ina maana wewe ulikuwa umemsogelea kwa lengo la labda akupe sapoti au akupe ajira au ubadilishane naye mawazo na ukashawishika kuwa naye karibu.
Ndio nilishawishika kuwa naye karibu kwa sababu na kwenye gari yake walikuwa watu wawili, yeye Tom na rafiki yake. Umeona, akawa amechagua sehemu nzuri, tukawa tumekaa pale. Akaniambia, ndugu yangu, kulikoni, mbona unaishi maisha haya? Unauza maji. Umeona, kwa nini unauza maji unaishi maisha haya? Watu saizi wamebadilisha mfumo wa maisha. Mimi nikawa namwambia, Blaza Tom, maisha ni haya hapa, ningefanyaje blaza, nimefika hapa Dar es Salaam sina hata ndugu.
Kuzungumzia blaza, amini kwamba mlikuwa na eji sawa au ni kweli alikuwa amekuzidi au kwa sababu ya pesa tu ukadiriki
Mimi nilimzidi miaka 3. Japo tumemaliza shule moja na nilichelewa kuanza shule mimi, ila tumemaliza shule moja na mwaka mmoja, umeona.
shule?
Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira ambayo nimemkuta yeye, umeona, yupo kwenye gari nzuri, amevaa vizuri, inabidi nimheshimu kaka, nimuite blaza tu. Nijishushe nimuite blaza kwa hali mimi ambayo nilikuwa nayo kipindi kile, nilimuita blaza.
Mtazamaji, hii story ni ya Don Dash ambaye unamuona hapa na tunaendelea na story, lakini tukukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii kwa ajili ya kupata info na update nyingi zaidi ambazo zina trendi, kisa na mikasa na matukio mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo kitu gani kiliendelea?
Baada ya pale blaza Tom akawa ameagiza chakula kizuri, nimepewa pale chakula. Umeona, mimi nikawa namuelezea kuwa blaza, sina sehemu ya kukaa, maisha yangu ni haya magumu, haya maji yenyewe nauza sio ya kwangu, ni maji ya bosi wangu ambaye ndo kaniajiri hapa Dar es Salaam, napata hizo 200 200 300. Akaniambia sasa hivi nikupeleke sehemu ambao mimi najua wewe itakufaa na wewe utabadilisha mazingira yako. Kwa hiyo nikawa nimemwomba pale blaza Tom, naomba nisaidie chochote ili niende nikamkabidhi bosi wangu nani na haya maji ili mimi tuongozane wote pamoja. Siku hiyo nakumbuka aliniachia 30,000. Umeona, hiyo aliniachia 30,000 nikamkabidhi yule bosi kwa sababu mtaji wa maji ulikuwa ni mdogo sio mkubwa. Umeona. Na akaniambia tuongozane wote, umeona, na kuondoka kama kuondoka tuondoke wote pamoja twende kwake. Mimi nikakubali, tukaongozana hadi kwa bosi wangu, na huyo bosi wangu mimi alikuwa ni mama, alikuwa anaitwa Mama Aisha. Umeona, tukafika kwake Mbagala, nikamkabidhi nani maji pale, nikamwambia mama, mimi nahitaji kurudi nyumbani mkoa, na hapa ndugu yangu ndo kanifuata. Umeona, mama kanielewa, nikamkabidhi na 30,000, tukaondoka na blaza Tom tukaelekea hadi kwake, ambapo kwake hiyo sehemu ni maarufu sana, inajulikana kwa sababu wanaishi watu ambao wana uwezo. Kama huna uwezo huwezi kaishi huko Masaki. Tukaelekea Masaki, tukafika kwake. Umeona, yani tulivyofika kwake kwa blaza Tom, yani kwanza mazingira hadi nilikuwa najiogopa mimi mwenyewe kuingia ndani kwa sababu ya mavazi niliyovaa, nilikuwa yani nahisi kama naenda kuchafua kwake, yani nahisi kama mimi ni mchafu, nahisi kama mimi ni dampo kwake. Umeona, akaniambia usiwe na wasiwasi, ingia ndugu yangu. Nikawa nimeingia, nikakuta yani nilivyoingia nikakuta ndani mwake ni tofauti yani na kipindi kile tunasoma shule kijijini Mwanza huko Geita huko. Nikasema blaza amebadilishaje maisha, amekuwa hivi. Umeona, kati tumesoma wote pamoja na yeye chuo hajasoma sekondari na yeye akupasi kwenda kidato cha kwanza, imekuwaje amekuwa hivi?
Mtazamaji, kama unavyoweza kusikiliza kwa majonzi, maoni yako hapo chini kwenye section comment ni muhimu sana. Na hii ni story ya Don Dash, kijana tajiri ambaye anasimulia namna safari yake ya Freemason, lakini majuto anayoyapata na anakwenda kutuelezea juu ya Freemason. Kikubwa zaidi, chini ya section comment dondosha comment, lakini vile vile kuna namba ambayo utaiona kwenye screen yako, itakuwa ni ya Don Dash kwa ajili ya kumshauri kwa mambo ambayo anahitaji kushare na wewe mwanajamii, mtu wa dini ambaye utaweza labda kumshauri namna gani afanye kwenye hiki chama cha Freemason. Ulikuwa ndani kwake sasa?
Ya, nilikuwa ndani kwake pale, wakaja wafanyakazi watatu wa kike, mabinti hao. Brother Tom akasema hebu msikilizeni ndugu yangu hapa. Nikaja hapa, nikawa nashindwa hata kuagiza, niagize nini yani mimi kwa sababu nilikuwa ni mgeni kwake, niagize nini ili nikashindwa kabisa, nikawa najiogopa. Nimefika kwake, yani natamani nisikae hata kwenye nani, kwenye makochi, nikae chini. Akawa ananiambia usiwe na wasiwasi, wewe kuwa huru, sehemu iliyofika hii ni sehemu salama, na kwangu umefika ni sehemu salama ambao naweza nikakufanya na wewe ukawa mkubwa kama mimi. Mimi sasa kwa kujiuliza sana, nikawa tena sijiulizi kwa nini nimefika kwake, nikawa najiuliza huyu mtu amebadilishaje maisha yake. Shule tumemaliza darasa la 7, hajaenda kidato cha kwanza, hajaenda hata chuo, amefanyaje fanyaje? Na kwa ni muda mchache, kwa sababu mimi nilivyokuja Dar es Salaam sikumaliza hata miaka 2. Na yeye alivyotoka kijijini kule tulivyomaliza shule, alikuwa huku mjini alikuwa hajamaliza hata miaka 3, lakini wai ikabadilishaje maisha yake? Umeona, nikawa najiuliza hivyo vitu hivyo. Wakaniletea wafanyakazi wake, wakaniletea maji pale, nikawa nakunywa. Tukawa tunajadili, akawa ananiambia ndugu yangu, wewe upo tayari kwa chochote ambacho nitahitaji kukusaidia wewe? Huyu anayeongea huyo ni Blaza Tom. Mimi nikamwambia Blaza Tom, mimi nipo tayari. Yaani Blaza, nipo tayari, nimekuona wewe na kuona kama nipo sehemu huru na nipo sehemu ambayo nafika najua ni sahihi, naweza nikapata mafanikio kama wewe ulivyopata, japo nilikuwa sijui yeye amepataje hayo mafanikio na sijajua, umeona. Tukakaa pale, akawa amemwagiza kijana ambaye ndo nahisi ni mfanyakazi wake kwake pale, akawa amemwagiza kijana nenda kachukue briefcase. Kijana yule akawa ameleta briefcase, umeona. Akaifungua Blaza Tom ile briefcase. Briefcase nikakuta imejaa hela nyingi sana. Akawa ametoa bunda moja ambalo hilo bunda sikuhesabu mimi kwa sababu nilikuwa naangalia tu anafungua, lakini akanielekeza.
Kwa matilio hayo ukajua sasa anakwenda kukupatia mtaji ukuze biashara yako.
Ya. Ndio.
Na ulikuwa na mafanikio ukujua kwamba anafanya kazi gani, hakukwambia before.
Ndio. Sasa alivyotoa bunda lile la hela mimi sikuhesabu, akaniambia sasa Blaza Fredi, akawa ananiambia mimi kwa Fredi, ili bunda ili hapa litakusaidia kwa leo tu. Kwa sababu bunda lilikuwa lina ujazo mkubwa, yani hela ni nyingi. Akaniambia ili bunda nakupa likusaidie kwa leo tu, ila kuna kitu nataka nikuombe. Inabidi niende nikakufanyie kwanza leo shopping ya mavazi, umeona, ubadilishe, kwa sababu kwa muonekano wako bro, mimi mwenyewe nilivyokuona sikutegemea kama utakuwa hivyo, nikajua labda na wewe umebadilisha maisha yako. Mimi nikamwambia Blaza Tom, nashukuru sana nimekukuta, lakini mimi sehemu ambayo nilifikia mimi kutoka Mwanza kuja huku ni sehemu ambayo sio nzuri kwangu kwa kulala, umeona, ni mazingira hatarishi. Umeona, akaniambia kama ni mazingira hatarishi basi hapa umefika, maana mimi na nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nitakupeleka kwenye nyumba yangu nyingine ambayo ndio utaishi wewe, ili nikupe hata muongozo wa kubadilisha maisha yako wewe.
E bwana mtazamaji, kama unavyoweza kumsikiliza ni story kidogo ambayo inaleta huzuni na simanzi kidogo, lakini kikubwa zaidi ni comment na kumshauri ndugu yetu Freemason jinsi mambo ambayo amepitia.